Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kueneza mazuri na mema yote yanayotekelezwa na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Na sisi viongozi na wanachama ndio walinzi pia wa viongozi wetu wa chama tuliowachagua. Sisi ndio walinzi namba moja wa mwenyekiti wetu wa chama wa wilaya. Uongo kweli? Unajua mwenyekiti wa chama wa wilaya ndio kiongozi mkuu kwenye wilaya. Akipata msukosuko yeye hatukai sawa sawa. Si ndio? Kwa hiyo sisi majukumu yetu mengine ni kuwalinda viongozi wetu, kuwasemea mema viongozi wetu wa chama na serikali. Nimeona nilisema hili kwa sababu nafahamu wako baadhi ya watu, mheshimiwa mbunge, wanachomekea ya mambo, yaani hawataki tukae vizuri. Na huu Mtipesa una busara nyingi. Uongo kweli? Kweli. Huu Mtipesa una busara nyingi. Sasa busara hizi zikasambaa kwenye maeneo yetu, kwenye mitaa yote, kuweka uimara wa wilaya yetu ya Temeke, kuwasaidia viongozi tuliowachagua kwenye chama, kuwasaidia viongozi tuliowachagua kwenye serikali watimize wajibu wao na majukumu yao. Kwa kufanya hivyo, maana yake ndio tutakuwa tumekiimarisha chama chetu. Uongo kweli? Mtipesa oye! Mtipesa oye! Mbona kama hamko makini? Uko makini. Mnasikiza vizuri? Sawa. Haya. La mwisho, leo ni siku yako mheshimiwa mbunge ya kuongeza miaka ya kuishi duniani, na mimi nikupongeze sana, lakini tumshukuru kwa pamoja Mwenyezi Mungu kwa kujalia leo kutimiza au kuongeza umri kuishi. Ni neema kubwa na una afya njema kabisa. Nikikuangalia hivi naona hatujatekeleza kwenye mwingi, sio? Unaendelea kuupiga mwingi, hongera sana. Kwa hiyo pamoja na kupongeza kwa siku ya kuzaliwa kumbukumbu yako siku ya leo, lakini kukupongeza kwa kazi unayoifanya kiongozi. Hongera sana, tunaiona kazi unayoifanya na sisi ni sehemu pia ya wewe kutimiza majukumu yako. Tuko pamoja, tutaendelea kushikamana. Lengo ni kuhakikisha wananchi wetu ambao ndio waajiri wetu kwenye wilaya yetu ya Temeke na jimbo letu la Temeke, matamanio yao kwa chama chetu na kwako, basi tunajitahidi kuyatimiza. Naamini haya unayaweza kuyafanya na utayafanya. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Basi tutumie fursa hii sasa kukukaribisha pamoja na kukupongeza sana, uweze kuzungumza nasi, lakini baadaye tukate keki tule kwa pamoja. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mama Kilave oye! Mtipesa oye! Karibu sana. Lakini kabla hujani, najua nalidokeza hapa, ilianzishwa biashara ya Mtipesa. Sijui mtaji mlipewa?
Tulipewa.
Sijajua biashara imeisha wapi. Tunataka tupate, kama ataongea atawahoji maswali.
Tunayo majibu.
Mama Samia oye! Anasikia kweli. Mama Samia oye! Baada ya yote, kwanza nimshukuru sana katibu kwa kukubali kushiriki na sisi. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetufanya sisi tukakusanyika hapa, mimi na nyinyi tukiwa na afya njema. Na mimi niseme nawashukuru sana sana Mtipesa. Mlikuwa wachache, sasa hivi mko wengi, kila siku tunaongezeka tunaongezeka, ikiwa mimi ndo mlezi wa Mtipesa.
Makofi kidogo.
Anzishaga hii Mtipesa kipindi hicho cha katibu wa vijana mwingine, lakini unavyokuja na mimi na wewe unaipokea, tunaendelea nayo. Tutakwambia kidogo tulipoanza. Mmoja atasimama atasema tulianza vipi mpaka tukafikia hivi, si ndio ndugu zangu? Lakini leo mimi ni siku yangu ya furaha. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kunipa kuendeleza mwaka mwingine ambao nina matumaini makubwa sana kwamba Mungu amenipa upendeleo. Ni kwamba nilikuwa nastahili sana kupata miaka hii iliyopo, lakini najua Mungu amenipa upendeleo.
Naendelea kumuomba Mwenyezi Mungu azidi kukupa upendeleo na wengine huko mfike umri kama wa kwangu. Kipindi hicho na mimi nimeshika mkongojo na kuona unafanya kazi za kichama kama tunazozifanya sasa. Chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kama alivyoongea katibu wetu, ni chama ambacho ni kikubwa na hatutamani kuachia. Tunatamani kila wakati sisi ndio tushike hatamu. Ianzie kwenye vichwa serikali ya mitaa, iende madiwani, iende mpaka wabunge. Ninachoomba mimi asiwe mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa namna nyingine yoyote, bali kutokana na nani? Na CCM. Awe diwani kutoka CCM, awe mbunge kutoka CCM. Hapo ndio chama tutakuwa tumekiweka kwenye mfumo. Yako mengi ambayo tunayafanya, wabunge wenzangu walitangulia, nimepokea kijiti, naendelea kuyafanya. Hata atakayekuja naamini atapokea kijiti, ataendelea kuyafanya, lakini ila kubwa sana sisi ni Chama cha Mapinduzi, kishike dola.
Hamna mwingine. Ni wewe tu.
Bila hivyo ndugu zangu tutachekwa. Na sasa hivi kama mlivyoona, mama ni mama ambaye anapenda demokrasia. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tupambane. Ataachia kila kitu, atakayeshinda ndo ameshinda. Iwe chama hicho cha wanaosema ovyo, sitaki kuvitaja maana katibu anaweza kanipeleka maadili. Sitaki kabisa kuvitaja hivyo vyama, mimi nataja Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombe sana tushirikiane, tupendane, tuendeleze chama chetu cha Mapinduzi. Kiongozi wetu aliyoko madarakani sasa hivi tumheshimu, awe watawi, awe washina, popote pale kwamba ni kiongozi, na sisi sote hapa ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Si ndio ndugu zangu? Hakuna ambaye sio kiongozi. Na ndio maana tunatamani kuwa na wajumbe wengi sana, yaani tuingize wanachama wengi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tuna